Lakini kwenye lile goli la jana nafikiri kwanza ilikuwa kama snapshot ambayo pia hata yeye sidhani kama alikuwa amejiandaa nayo, kwa sababu umiliki wa kwanza ulikuwa kwa mabeki wake ama ulikuwa kwenye eneo lao, alisha block ule mpira. Kwa kawaida alipokuwa anafanya ile movement, kitu pekee ambacho nitashangaa na kinanipa mashaka dhidi yake ni uwezo wa matumizi sahihi ya either mkono mmoja ama mikono miwili, kwa sababu ukiruka kwa mikono miwili iliyonyoka, absolutely huwezi ukaufungua mwili kama mtu anayeruka mkono mmoja. Lakini sasa unaweza ukakuta ndo strength yake point, kwa sababu hata ule mpira wa Mwashinga ule aliofungwa dhidi ya Pamba alicheza na mikono miwili sehemu ambayo angecheza na mkono mmoja huenda ungekuwa na matokeo ya tofauti zaidi. Kwa hiyo inawezekana ndo staili yake ya uchezaji, sijui, lakini ni baki tu kuheshimu kwamba ni goalkeeper ambaye pengine anaweza kaja kadeliver kitu cha tofauti as the days goes on.
Sawa.
Lakini ninavyosema hivi kwa siku zijazo sidhani kama Simba wanaweza, unajua kuna mechi ambazo unamhitaji goalkeeper akupe alama, hizo ndo kasali ngumu sana kwake kukupa alama. Na hata jana amerudia kile kile, sijui ni mwalimu wake amsaidie ama vipi. Ana tabia ya kuanzisha mpira mfupi kwa kiungo wake wa chini akiwa amefanyiwa pressing. Bahati mbaya pia hajajua kama kiungo wake wa chini huwa askani, yani hajajua kabisa. Sasa yule kiungo wake wa chini kama umenotice, akianziwa mpira cha kwanza huwa hageuki, kwa hiyo anachokifanya ni kurudisha tu moja kwa moja. Lakini huyu mtu akija kumpress kwa nguvu, ndo yale yale Nasoro Saadun kakosa, TRA wamekosa, RS Berkane walifunga goli msimu uliopita, Mbeya City walikosa msimu huu pale Meja Jenerali Isamuhyo, na wale kuna timu nyingine pia walicheza nayo pale pale Meja Jenerali Isamuhyo na yenyewe ikakosa goli la namna hiyo, na TRA juzi pale pia alifanya mistake ya namna hiyo pia. Sijui kama ni yeye tu ndo haoni hicho kitu, lakini kiungo wako wa chini nafikiri akiwa na shida ya kuskani, aheri uanzie mabeki wako wakati ambao wanafungua pembeni, kwa sababu wengi wao wana ile art ya kucheza kama mtu wa mwisho. Kwa hiyo wanaweza akakusaidia hata kublock uko clear kuliko ukaanzisha mpira ukiamini unaanzisha movement na mtu ambaye askani. Kiungo wa chini akiwa askani, hiyo kazi bure.
Unazungumzia Kagoma, unazungumzia nani?
Mbona anacheza nani kaka?
Maana unamtaji jina unasema tu kiungo wako wa chini, kiungo wako wa chini, si umtaje tu yaishe.
Kila siku anaanzia hivyo hivyo. Na mistake zote amekuwa akifanya yeye.
Bwana, Kuna pesa zilitoka eh? Zile 50,000 50,000 zilitoka, kama uliambiwa zinatoka zilishatoka. Naomba nipate mmoja hapa kwanza kwa kilisha kingine. Hello?
Hello.
Hey, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Njema kabisa. Unaitwa nani kutoka wapi? Uko live hapa Bongo FM.
Mimi naitwa Richard.
Unaitwa?
Naitwa Richard Msala.
Kutoka wapi?
Nipo hapa Salasala Kilimahewa.
Okay. Kilimahewa yuko Dar es Salaam, iko wapi?
Sawa sawa.
Sasa
Nipo Dar es Salaam.
Sawa sawa Mbezi.
Kilimahewa ziko sehemu nyingi. Bwana, hongera kwanza. Umekuwa miongoni mwa Watanzania ambao asubuhi zao zimeanza vizuri kabisa kwa hela.
Ndio.
Yes, umeshinda shilingi 50,000.
Ndio.
Umeshiriki mara ngapi leo?
Leo
Asubuhi ya leo.
mshiriki mara mbili.
Basi hongera bwana, imerudi na faida za kutosha juu zaidi ya 10. Kwa hiyo endelea kufurahia pesa yako, lakini pia unaweza kuingia kwenye jackpot kubwa ya milioni 50 ambayo inafunga mwezi huu.
Sawa, asante.
Haya, pamoja.
Maana kuna mikoa ulivyotaja Kilimahewa, kuna mikoa mingi sana ina hilo neno.
Ndio maana nimestuka nikajiuliza isije ikawa ni mkoa mwingine.
Alikwambia kwanza sawa sawa, ndo akamalizia
Sasa majina yanafanana.
Kilimahewa kuna ile ya Arusha, Singida, Mwanza, Iringa.
Sawa.
Sasa na wewe pia inaweza kawa kilima hewa hapo ulipo kwa kushinda hela. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua simu yako kuhakikisha na shilingi buku moja na kuendelea huko ndani sehemu ya miamala, alafu kuna sehemu pale wamekwambia lipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Gusa, ikifunguka angalia namba 3 au 4 walipokuambia weka namba ya kampuni au ya biashara. Hapo ndio ushindi wako ulipo. Ibonyeze hiyo namba alafu ingiza namba ya kampuni ya biashara ambayo ni 32 11 11.
11, 11.
Namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo, kiasi ni buku, kisha namba ya siri na kubonyeza moja kuthibitisha.
Sawa, tunaendelea na stori za Kampa Kampa tena kutokea Mwanza, Tanzania, lakini pia Muheza. Sasa hapa
Kipindi cha kwanza Simba ilichokosekana ilikuwa ni goli, Na kiuchezaji walikuwa na mechi nzuri tu. Nakumbuka kuna mipira karibu mitatu ambayo ulikuwa unajiuliza kwa nini wachezaji wa Simba hawafungi, kwa sababu wanajigovya govya tu. Chama kapata nafasi ya wazi kabisa, akalazimisha mambo yakawa tofauti. Kuna moja alipiga nje kwa mguu wa kushoto. Pia kwa Selemani Mwalimu kuna muda alikuwa anajitanua hivi, alikuwa anajitanua kama njiwa hivi, sijui alitaka kufanya nini, kama anaelea hivi. Libasse Gueye pia, Libasse Gueye amalize tofauti zake na goli jamani. Ai, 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 ai. Anakosa sana, anakosa mno yani, anakosa sana nafasi nyepesi sana. Simba walikosa goli tu, lakini kipindi cha pili walichokuja kiongeza ni kupeleka pressure kubwa zaidi. Kile kipindi ambacho walikuwa wanakosa magoli, walikuwa wanafanya mashambulizi kwamba tumeenda tumeshambulia tunarudi, lakini pale waliamua kupeleka full force na ikapelekea Dodoma kuendelea kufanya makosa ambayo sasa ilikuwa rahisi sana kuadhibiwa. Angalia goli la kwanza, Nickson Kibabage, ule mpira ulikuwa kama wa pili ama watatu, narudi kwenye eneo lake baada ya kuokolewa. Alichokifanya sasa ni kunyanyua kwenye blind side, na Selemani Mwalimu alikaa kwenye eneo ambalo tunasema ni possible kwa walinzi kuto kuona, kwa sababu walinzi wengi wakati huwa hawageuki, hawana hiyo scanning kama viungo wengine hao. Lakini ule mpira ulivyonyanyuliwa ukaenda kwenye eneo ambalo ana option ya kuchagua ni wapi aupeleke kwenye kichwa. Goli la pili ilikuwa ni makosa vile vile, kwa sababu Oura Anicet anaona kabisa kwamba hii nafasi naweza nikacave. Goalkeeper amesogea mbele, walinzi waliokuwa na track back wameanza kupambana na Selemani Mwalimu na Nickson Kibabage ambaye anakimbia kufungua kushoto. Kwangu ile movement ya goli la pili nitampa heko zaidi Nickson Kibabage kwa sababu aliattract walinzi kumfuata wakikumbuka kwamba ameshatoka kutengeneza cross ya kwanza ambayo imezaa goli. Hii ya pili tunatakiwa sisi sasa kumtrack yeye, tuzuie asipige cross. Kitendo cha kumfuata Kibabage ilikuwa wametoa nafasi nzuri kwa Oura Anicet, na wakikumbuka kwamba goalkeeper ameshasogea mbele, ilikuwa ni swala la kucave. La tatu pia makosa binafsi ya walinzi. Selemani Mwalimu anawachukua anaenda kuwafunga. Kuna aina ya magoli ambayo Sele anayafunga ni magumu sana, lakini anayokosa pia yanaweza kawa anazua mjadala kwa sababu ni mepesi kuliko anayofunga, lakini kwangu nafikiri alifanya kazi yake vizuri sana kwenye mchezo wa jana.
Wapo ambao wanatazama na kusema kwamba mwalimu Steve Barker dirisha kubwa anapaswa kuingia sokoni na kuleta mshambuliaji na kwenda kukupeleka kwenye kambi ya kibingwa. Tukirudi wachambuzi watatuambia ni sahihi ama Simba wana muda bado na washambuliaji wao wa kuwavumilia na wanaweza kuleta mafanikio ikiwemo Libasse Gueye. Sasa hapa ninao mabingwa Tanlink Medical Tourism Agency kwa kushirikiana na hospitali ya Aga Khan, wote tunaifahamu, iliyopo jijini Arusha na Mwanza, na The Heart Medical Group kutoka California, Marekani. Can you imagine?
Kutoka Marekani.
Watu si wamenyimwa kwenda kule mpaka uwe na dola za kutosha. Sasa wao wamekuja.
5,000 pale. 5,000 pale Kibindoni. Ukisikia Hamadi Kibindoni ndio ile.
Sasa wao wamekuja. Sasa wanakuletea huduma ya kambi ya uchunguzi na matibabu ya kibingwa na bobezi kwa magonjwa ya moyo. Hapa kuna baadhi ya yale ambayo yanasumbua Tanzania na wale ambao wanaishi hapa, kama kuziba kwa mishipa ya damu ya moyo, lakini pia valve za moyo kushindwa kufanya kazi vizuri na matundu kwenye moyo. Hili limekuwa tatizo sugu especially kuanzia umri fulani wa miaka 15 hivi mpaka 20 na ngapi. Hili limekuwa tatizo sugu sana.
Na hii nani coronary arteries inawasumbua sana watu wengi hapa nchini. Ukisikia kesi zao nyingi za moyo na nini, kuna kutanuka kwa moyo na hii miziba na nini mishipa ile inaziba ya moyo. Kwa hiyo ni muda wao kwenda kama hivi tatizo la shinikizo la damu, umesikia matundu ya moyo yale.
Kabisa. Yes.
Ni changamoto kubwa pia, moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, yani heart failure. Kuna tatizo la moyo kutanuka, magonjwa ya mishipa mingineyo ya damu.
Sawa sawa.
Basi lakini pia kuna magonjwa yale ya kichwa, ubongo, kuna tatizo lile la kuvimba kwa ubongo, kuna mgongo lile maumivu ya mgongo.
Ubongo.
Kuna mtu hata mkisafiri unaona ana visaidizi vya kiti, basi hakikisha unafika.
Lakini pia hata wanawake ambao wamejifungua kwa C-section wamekuwa wakilalamika sana kwamba wanapata maumivu ya mgongo.
Yes, ya mgongo.
Sasa huenda labda wakati Anatakiwa kupona pale, alikuwa na heka heka nyingi, ama kuna kitu alikifanya
Kuna makosa kwenye ubebaji wa mtoto na vitu vingine hivyo.
wa mtoto, ama godoro pia sometimes. Kwa hiyo anaweza kwenda hapa na lisiwe tatizo la kudumu.
Kabisa.
Zamani Peter, watu walikuwa wanabeba, kuna baadhi ya magonjwa wanabeba kama tatizo la kudumu. Tumeshatoka huko, ndio kile ambacho nilisema ukuaji wa sayansi na teknolojia.
Yep.
Unakuta mtu anaumwaga na kichwa miaka nenda miaka rudi.
Na wapo wengine ambao walitokana na hizo changamoto, ametoka kwenye kupata kufanya kujifungua kwa upasuaji, baadaye kuna akakosea baadhi ya taratibu za namna ya kubehave, changamoto ya kichwa inakuwa ni ya kudumu.
Kabisa, au mgongo na kadhalika. Lakini pia uti wa mgongo na mishipa.
Hiyo ni sensitive sana hiyo.
Yeah.
Uti wa mgongo watu wanatakiwa kuichukua kwa sababu uti wa mgongo pia unaathiri mpaka neuron. Kwa hiyo utabidi ufanye consultation ya neuron surgeon.
Hapo hata kuparalyze mara nyingi au ukitingisha hapo unaweza kupelekea hata huko mbeleni.
Unaweza ukakuta wewe wa kuanuka na kuanua. Kuna mishipa ya fahamu pia, nayo pia inahusiana pia na neuron. Sasa
Sasa huduma hii inatolewa kwa jijini Arusha. Tushike hapa vizuri kabisa. Na tarehe sasa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakati tunazungumzia ile ya macho Peter walikuja DM, ikabidi sasa nianze kutafuta namba niwapatie, lakini pia kuchukua maelekezo yote.
UPETE alikuwa anachonganishia kwenye comment. Akiuliza kwenye comment ana link tu juu kwa juu.
Mtaalam si yupo? Mtaalam si yupo?
Sawa, sasa jijini Arusha ndo huduma hii inatolewa na ni kuanzia tarehe 27 April hadi tarehe 1 Mei
Yep. Tarehe 27 mpaka mosi.
2000
Mei mosi pale kati ndo inakuwa
Mei.
Mei Mosi ndo siku ya kufunga duka.
ile Arusha hiyo, afu inafunguliwa duka la Mwanza.
Mwanza.
Katika hospitali ya Aga Khan Arusha. Tarehe 27 mpaka tarehe 1 ni hospitali ya Aga Khan Arusha, na jijini Mwanza kuanzia tarehe 3 Mei hadi tarehe 8 Mei 2026 katika hospitali ya Aga Khan Mwanza.
Mwanza.
Ili kushiriki, hebu hapa maelekezo. Ili kushiriki katika kambi hii inabidi ufanye nini?
Cha kwanza unatakiwa ujiandikishe. Cha pili unatakiwa ufike kwenye hilo eneo la tukio kulingana na eneo uliolipia. Kama wewe umeona bwana unatamani kwenda Mwanza au unatamani kwenda Arusha, na uzuri sehemu zote hizo wameweka mazingira mazuri ya mapokezi.
Yeah. Nice.
Ikitokea unaenda sehemu hiyo na hauna ndugu wa sehemu ya kufikia.
Na uzuri wa Aga Khan zote zipo mjini.
Umeona sasa ishi.
Mwanza ni pale pale soko kuu la Mwanza.
Kwa uhangaiki, so ushuke tena uanze kwenda sijui kilomita 20 ndani huko.
Yeah.
Town. Nenda kajisajili hapo Aga Khan Mwanza au Aga Khan Arusha, lakini pia unaweza kufika kama upo Dar es Salaam, nenda kwenye ofisi za Tanlink Medical Tourism Agency zilizopo Dar es Salaam wilaya ya Ilala, Posta Mpya, mtaa wa India na Kisutu, jengo la Haidari Plaza. Lakini unaweza kupiga simu pia kupitia 0.
Yeah. 0663 581815 ama 0790 333424.
Ipo pia hii namba ya 090 3 33 34 24. Kuna mtu alikuwa ananiambia ya kwamba yeye amekuwa balozi wa kujitegemea.
Nice.
Watu wanaigawa sana hiyo namba.
Anaigawa.
Amepona kupitia hii
Safi.
Itakuwa.
Tanlink Medical Tourism na ni wengi sana.
Na uzuri wa hiki ni upendo unaweza ukausambaza kwa watu wengine pia. Waambie na wengine ili wenye shida kama hizi tuweze kuwanusuru kwa pamoja.
Dar es Salaam hii hapa, hapa unakaa kijanja.
Sana.
Burudani isiyo na mipaka imekita kambi 90.0 90.0 Bongo FM Dar es Salaam.
Yes, tunaendelea na stori za Kampa Kampa tena. Kwa nimeuliza swali hapa kwamba kocha Steve Barker ukiachana na haya yote yanamsibu, ana haja ya kukaa mezani kama ambavyo pressure kubwa inamsukuma atafute mshambuliaji ambaye anaweza kuendana na maamuzi kwenye kuamua baadhi ya mechi.
Nafikiri sio mshambuliaji, washambuliaji, na ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako sasa hivi kwenye timu, na hii sio Simba tu, in fact Tanzania hii kuna hizi timu kama Simba, Yanga, Azam, zote zina wachezaji wengi wa kuzisaidia hizi timu kwenye mashindano ya hapa ndani. Wakienda kwenye mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, Yanga, Simba, Azam zote unaziona zina struggle kwenye kufunga kwa sababu watu sahihi wanakosekana. Wanao watu ambao wanawapa afueni kwenye mechi zao za hapa kwenye ligi, ila mechi za kiushindani kule kuna levels ambazo ukifika wale wachezaji wala hawakusaidii, na nafikiri ni changamoto ambayo kwa mfano kwa Simba wanatakiwa kuitibu kwa aina ya wachezaji ambao wanawaleta. Ukiangalia wachezaji ambao wanasajiliwa kwa ajili ya kuja kuhudumu kwenye eneo la kushambulia, bado wanaonekana kuna kitu hawampi kocha Steve Barker.
Jana kuna mazingira ambayo lazima tukubali Selemani Mwalimu kaperform, lakini ile performance huioni kwake akicheza na vigogo wa barani Afrika. Ni huyu Selemani Mwalimu alikuwepo wakati Simba inacheza na Esperance, sijui Petro Atletico, you name it, lakini performance ile huioni kwenye zile mechi. Kwa hiyo tutakubaliana wachezaji kama kina Selemani Mwalimu wanapaswa kuendelea kubaki kwenye club kama Simba, lakini at which level? Level zao ndio hizi za hizi timu za hapa nyumbani. Unapokwenda nao kwenye mechi za kimataifa, sio wachezaji ambao unawabebesha mzigo mkubwa mabegani. Na ndio maana uliona Simba wameongeza wachezaji kama kina Luemba, kina Chama, dirisha dogo. Ile yote ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuisaidia timu. Lakini uhalisia bado unaona level iko chini. Young Africans walimuongeza mtu kama Depu, walikuwa na Dube, lakini walimuongeza Lanokelo. Hayo yote yanakuonyesha ni kwa namna gani hizi timu zina struggle kwenye kutafuta matokeo kwa maana ya kufunga wanapocheza kwenye michuano mikubwa. Wakicheza na hizi timu za madaraja madogo kama Pamba, sijui nani nani, Majimaji, sijui hizi zote wanazifunga funga kwa sababu level zao ziko chini. Unapoenda kwenye mechi zile za kimataifa, unaona hata kwenye mechi inaisha, hawa washambuliaji wao hawajapiga shuti hata moja on target. Unajiuliza shida iko wapi? Ni level ambayo wako nayo sio level inayoendana na ukubwa wa yale mashindano. Ndio maana kwangu nafikiri hizi timu zinapaswa kutafuta wachezaji ambao wanakuwa na balance kwenye timu. Wawe na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuwapa kwenye mechi zote kama ilivyowahi kutokea kwa Yanga waliokuwa na mtu kama Fiston Mayele, alikuwa na uwezo wa kuwapa namba kwenye mechi kubwa za ligi kwa hapa nyumbani, na alikuwa akienda kwenye mechi zao za kombe la shirikisho nini huko ana score pia. Nakumbuka msimu wa mwisho ule anacheza hapa kombe la shirikisho, Mayele alifukuzana na Ayman Mahus, alikuwa wakati za Usamalja.
Naranga Chivaviro.
Yes, kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale ni watu ambao walikuwa wana level kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia, wachezaji wa design hiyo ndo wanaotakiwa kwenye timu kama hizi ambazo zinatokea huku kwetu. Kuwa na mchezaji kama Fiston Mayele ama Simba waliwahi kuwa na mchezaji wa kigeni kama Meddie Kagere ambaye alikuwa na appearance kwenye mechi za kimataifa, lakini Azam walikuwa na mtu kama Kipre Tchetche ambaye alikuwa anawapa hizo namba kwenye ligi ya ndani na mechi za kimataifa. Kwa hiyo hao ni aina ya wachezaji ambao wameadimika kiukweli, ni ngumu kuwapata, lakini badala ya kusajili rundo la wachezaji ambazo Yanga na Simba huwa wanasajili za wachezaji wa kigeni, ni bora wachange hizo hela zao wanunue wachezaji kweli watano tu, watano tu wa ukweli ukweli, kuliko kusajili wachezaji ili kufill namba ya wachezaji 12 wa kigeni, ambao mimi kwangu bado nimeiona haina impact kwao, licha ya kwamba wamekuwa favored ya kuongezewa hiyo namba.
Sawa, kocha Steve Barker yuko hapa kwenye Bao la Asubuhi Live kutokea kule Arusha akitutambia ama akituambia hasa
Kani kuruhusu unapanga. Wakati mwingine unajiandaa, mpinzani naye anakusoma, anakutungua tu.
Lakini Lugendo inatakiwa ianzie ndani mkakati kwamba sisi hatuto concede. Huo ni wa kwenu. Leicester City wakati wanachukua ubingwa wa ligi kuu,
Sasa huo ni mpango, lakini Chano huwa wewe unapanga na mwenzako naye anapanga.
kwani si ndio maana hata hakuna timu inataka kufungwa.
Of course.
Yaani ukizuiliza timu wanatamani msimu mzima wasifungwe. Ile inatokea ndio unafungwa. Leicester wao wakati wanachukua ubingwa wa ligi kuu, kocha wao wakati ule Claudio Ranieri aliwapa ofa mabeki. Mechi ikisha kwa clean sheet wananunuliwa pizza. Ndio ulikuwa utaratibu wake. Ukija kwenye uhalisia, ukiitoa Yanga, timu ambayo imeruhusu goli chache pia ni Simba. Kiuhalisia ni timu ambayo ikija na mkakati wa siruhusu, mimi nakubaliana nao, hamna watu wanachukia kama magolikipa wa hizi timu ambazo huwa zina performance nzuri. Nimeshamuona mara kadhaa golikipa mzuri timu yake inaruhusu goli, wameshinda, lakini yeye kuruhusu goli kwake inakuwa ni ugomvi. Kwangu mimi Simba kuwa na mikakati ya kutokuendelea kuconcede ni jambo zuri, na kutokuconcede ndiko kuna kutengeneza mazingira nyinyi kutokupoteza mchezo. Lakini the rest kwangu mimi jana Simba aliwapelekea sana moto Dodoma Jiji, na ni kama Dodoma Jiji kuna muda unafikiri walijuta kwa nini walitangulia wao kufunga, kwa sababu Simba walianza kuwapelekea pumzi ya moto Dodoma Jiji tangu kipindi cha kwanza. Dodoma hawakupumzika. Zilikuwa ziko nyakati ambazo goalkeeper Daniel Mgore wa Dodoma Jiji alikuwa analazimisha timu ipumzike kuabsorb mashambulizi ya Simba, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa akiutoa mpira kwenye mikono yake au miguu yake, Simba wakiukamata wanamletea tena moto.
Wanamletea moto.
Second half ilizidi kuwa hali mbaya zaidi, hususan kwenye namna ambavyo walianza.
Simba walirudi na pressure ile ile ambayo walikuja nayo kipindi cha kwanza. Kwangu mimi Dodoma kufungwa jana ilikuwa ni jambo ambalo haliepukiki kwa namna ambavyo Simba amecheza na ubora wa kikosi cha Simba chenyewe ulivyo. Na kwangu mimi jana nimemuona Anicet Oura Libasege wamecheza kitimu kuliko mechi iliyopita ambayo wametoka sare kwenye mechi ya ligi. Jana wamecheza kitimu, walikuwa na track back kurudi kukaba, wakipata mpira walikuwa na support midfield yao. Ule ndio uhalisia wa teamwork kwenye mpira wa miguu, na kwangu mimi wamedeserve kupata ushindi kwa sababu walicheza kitimu na walicheza vile ambavyo mwalimu yoyote unatamani wachezaji wako wacheze.
Sawa, Josia Amani yuko hapa. Nakupa dakika chache tu Josia, ili uweze kutuambia nini ambacho kilikurudisha nyuma kipindi cha pili. Ulianza na kasi kubwa, na nini ambacho kilisababisha pia ukazidiwa kwenye mbinu ambazo Simba waliziona kwako ulivyoanza vizuri, lakini baadaye ukazidiwa kimbinu na Simba Sport.
Tulikuwa na dakika 45 nzuri kwenye upande wa defending kwa sababu at least approach yetu imefanya vizuri dakika 45. Kisha
Na hata baada ya mechi hii wanasema wana mechi nyingine tena ya mzunguko wa pili kwenye ligi na Simba Sports Club.
Nafikiri hata watakuwa Dar es Salaam
Ile ya pili watakuwa Dar es Salaam,
Dar es Salaam.
inshallah. Lakini mimi binafsi ninachokiona na nilichokiona pia jana, Dodoma hata kufungwa 3-1 ni kama ilikuwa ni nafuu kwao, kwa sababu
Kama walistahili au?
walistahili zaidi ya zile tatu. Walikuwa na performance yao ya kawaida dhidi ya performance bora ya Simba. Jana Simba alikuwa kwenye performance bora sana, alikuwa on mood, well activated, kila mchezaji yupo active mchezoni. Unaona kila mchezaji akijaribu kufanya jambo lake analifanya kwa ukubwa huo. Nafikiri changamoto pekee ambayo nilikuwa naiona kwa Dodoma ni kama walikuwa wanacheza na ile mechi iliyopita kichwani. Walikuwa mashujaa kabla ya mechi, walikuwa mashujaa kabla ya mechi, lakini performance bora ya Simba ilikuwa ni swala la muda tu kwamba saa ngapi watakuja kupata.
Kwamba wanaweza kuzuia. Ila ukimsikiliza kocha maana yake anasema kwanza, anasema walishakubali kuwa timu ya pili kwenye mechi. Tatu, pili ile alianza kuzungumza kwamba kipindi chao cha kwanza walifanikiwa vizuri kwenye plani yao ya kudefend. Tafsiri yake ni kwamba Dodoma walishakuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba wanaizuia Simba. Ni mpango wao wa kwanza ulikuwa ni kujilinda, kuizuia, na ndio maana
Sasa mimi akiniambia walizuia vizuri kwenye kipindi cha kwanza, nitasema hapana, nitasema ni Simba ambao walikuwa na ufanisi mdogo, kwa sababu nafasi kama aliyopata Chama ameopti kwa sekunde zaidi ya 10 yeye na mpira mguuni, anaamua wapi apige, lakini akaamua kupiga nje ama akapiga nje, si ndio? Nafasi aliyoipata Libasegeye sio kwa sababu labda yupo disturbed ama sema Dodoma wameweka intensity sharp mpaka imemfanya akose uhuru wa kucheza. No, ni yeye mwenyewe mchezaji ndo unakuta na matatizo. Kwa mfano ule mpira Daniel Mgore kashatoka golini, Libasegeye umebaki wewe na beki mmoja ambaye yupo katikati ya goli. Sasa beki hatumii mikono kwamba atadive aenda ucheze ule mpira, ni wewe tunachagua wapi kwa kufunga. The same hata kwa nafasi ile Oura Anicet kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa ni makosa binafsi ya walinzi wa Dodoma. So kwangu Dodoma hawakudefend vizuri kama mwalimu anavyosema, ila Simba ndio walikuwa wana makosa kwenye kipindi cha kwanza kwenye eneo la mwisho. Lakini kipindi cha pili Simba walivyo capitalize yale makosa, walionyesha tu ule mwendelezo wa Dodoma ambao hawakuwa bora kwenye mechi nzima.
Sema jana bwana Anicet kafunga goli la EPL.
Nzuri sana, hadhi ya juu sana.
Magoli yale mimi napenda kwa sababu kwetu ni adimu sana kuona wachezaji wanakal wanafunga kwa kukevu. Kwangu mimi inaleta hamasa kwa mchezaji mwenyewe binafsi, lakini kama timu kwa wachezaji ambao wanacheza nafasi yake. Niliona jana aliingizwa Ladack Chasambi kwenye nafasi ya kutokea pembeni, na ukiangalia wewe unaingia aliyetoka amefunga goli la viwango vya EPL kukevu kwenda mbali. Kwangu mimi Daniel Mgori sina cha kumlaumu kwenye goli alilofungwa na Anicet. That was hapo ndizo nyakati ambazo quality huwa inazungumza.
Absolute.
Ukiupatia kuexecute mpira vizuri, then goalkeeper anakuwa na wakati mgumu. Kwangu mimi ukiweza kureview magoli yanayofungwa Ulaya, unayapata magoli ya namna ile ambayo amefunga Anicet Oura.
Ura.
Nakumbuka World Cup alifunga goli lile mtu mmoja anaitwa Salim Al-Dosari, nahodha wa timu ya Saudi Arabia kwenye mechi dhidi ya Argentina.
Argentina.
Alipiga kevu kama ile.
Sawa, Azam pia wako hapa wakati unakumbusha fedha.
lakini Azam si watu wenye hela. Lazima na wanaotusikiza pia wapate pesa.
Sawa.
Kwa hiyo.